Mienendo.
Ila mimi Garabi natamani nimsikilize Vivian, lakini naona kama Vivian ana kitu atuvuruge, lakini ana kitu.
Hapana. Vivian anatuvuruga. Vivian anatuvuruga. Njoni hapo, njoni hapo, njoni hapo. Njoni hapo.
Amesikika mpumbavu mmoja huko.
Alisikika mjinga mmoja.
Eti bata mzinga la kuku.
Amesikika mjinga mmoja hivi. Sogea mbele. Hapa.
Kwanza ni nani ambaye ameongea kauli?
Hapo hapo. Hapo hapo.
Ni nani? Ni nani kaongea kauli?
Okay. Vicky pamoja na Karen. Kwanza muangaliane wenyewe. Muangaliane, mpeane high five, mtakiane kila la heri. Jamani.
Jamani.
Mtazamaji, waliobaki hapa mbele ndio wale ambao wamebakisha taa zao kwa ajili ya Mr. Right Bwana Zuberi. Lakini kabla tujaendelea, tungependa kusikia kutoka kwa daktari mkali ambaye amepewa
Golden Girl.
yule Golden Girl, kwamba Golden Girl yupo ama hayupo. Tujue kwanza alafu tuendelee.
Yupo.
Haya.
Wewe kama nani Mwijaku unajibu yupo?
Nimeotea.
Doctor.
Hayupo?
Tulia.
Hey, yani jamani mimi moyo wangu na
Tulia. Amigo DC.
Mr. Right, nakuomba dakika 0.
Swali, kuna kikao cha dharura?
kwani ulikuwa hujamsikia alikwambia Golden Girl nani?
Sikia,
Kuna kikao cha dharura?
Umesahau jina?
uhakika.
Kuna kikao cha dharura?
Eh?
Ha?
Eh. Ah.
Kuna kikao cha dharura?
Usibadilishe mawazo wewe. Kuna kitu anakutega hapo. Shauri yako.
Huyu naye mchawi mchawi huyu.
Nilikuwa
Kwisha habari yako mdogo wangu. Ulianza vizuri mwishoni umeharibu.
Swali ni je, Golden Girl yupo au hayupo?
Ah, ehe. Au hayupo?
kwa herufi kubwa, kwa herufi ambazo zinajitawala na kwa kaka kutoka Usiguani Tanga. Umenielewa bwana? Kutoka kule kwetu Tanga
Una
Bwana sema bwana.
unapita Segera.
daktari?
Subiri, hamwezi kunipangia kiasi hicho.
Yupo hayupo?
Golden Girl
Daktari.
hayupo.
Hey.
Hayupo. Mtabishana na system, mtabishana na system.
Daktari, usije kuwa umemuita kwa ajili ya kubadilisha mawazo.
Nawaambia ni ukweli Sheikh. Golden Girl hayupo hapa.
Golden Girl hayupo.
Ah.
I love this game.
Hey.
Hayupo hapa. Mimi nilikuwa najua mnajua yuko hapa, lakini hayuko hapa.
Haya.
Ndio maana DC alianza mapema. Yupo.
Si anajua anavyovipenda, kila mtu anapenda.
Mwangalie miwani ilivyomtoa. Aka kama sanamu sasa. Asije kama amelala wewe.
Golden Girl hayupo.
Golden Girl hayupo Mwijaku.
Ulitusikia?
Limenishuka oh. Nimebakia mishavu tu.
Okay. So na wewe mtazamaji ulikuwa unafikiri Golden Girl kati ya wawili alikuwepo ama hayupo kama ambavyo amesema Dr. Mkari. Swali bado linabaki kwa Mr. Right. Bro, tumeambiwa kwamba Golden Girl hayupo kati ya warembo.
Yes.
Je, bado unahitaji kusikia mawazo ya Golden Girl kuhusiana na mwenendo wako kwenye stage hii ama tubaki na hawa wawili?
Labda naweza nikazungumza kitu kimoja kwamba pia nashukuru hajakuwepo.
Karibu. Unashukuru hajakuwepo?
Nashukuru sana.
Ha!
Na ni kwa sababu alikuwa anataka kuniharibia, kwa hiyo akae pembeni.
Haya, mpaka hapo hamjamjua Golden Girl. Hebu tumtajeni.
Alikuwepo hataki niwepo pia kwa sababu naye anajua ujinga aliofanya.
Lakini sio mahali pake.
Ah.
Sio mahali pake hapa.
Wewe hebu subiri kwanza bwana, mimi napenda haya mambo.
Mimi nimekuja kutafuta mwanamke mpya. Huyo
Daktari twende. Eh?
Wa zamani.
unayemzungumzia ni wa zamani. Sasa ukija kuyazungumzia hapo anataka kuninyima mimi mke.
Lakini subiri kwanza Garabi. Mr. Right. Golden Girl alikuwa ni Vivian.
Na nilimchagua kwa sababu sikufahamu kama alikuwa rafiki wa ex wangu.
Ah, hujui.
Kwa hiyo sikuwa
Maana swali langu ndo lilikuwa linakuja hapo.
Ndio, safi.
nafahamu, ila nimemkumbuka.
Nipo upande huu.
Sure.
Huyu mwanaume ni mshenzi, hafai.
Mpe majibu yake, mpe majibu yake, mpe majibu yake.
Hata nyinyi nawaonea huruma, mnaenda kutoka naye.
Kwani amefanya nini?
Ni mwanaume ambaye hata rafiki yangu hakuachana.
Usitaje siri yako. Usiseme. Akisema anamwaibisha huyu. Mambo ya kaumulutu hatuyataki.
Sure.
Yeah, sure.
Lakini kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza, huyu anasema ni shemeji yake.
Asiseme.
Ami.
Okay. Basi mimi nadhani Lulu. Lulu, mimi nadhani tuendelee na Mr. Right amchague mrembo wake, mambo mengine yaendelee.
Zima mic. Zima mic.
Tufanye kama kile kitu hakijatokea.
Kama hakijatokea kitu.
Bibi anavuruga. Oya.
Tufanye hivi.
Oya, sikia. Unaambiwa akili ni Alafu Mr.
kumkichwa.
Right ana manywele haya. Ana mpaka madevu.
Alafu baadaye
Sasa hivi kwa akili yake anakwenda kufanya uchaguzi. Je, ni kati ya Vicky ama
Karen?
Vicky, utakumisi sana.
Ah, wewe unajuaje?
Karen. Yaani hivi viatu jamani, shoe game nitaimisi mimi.
Mwambie afanye hala. Mwambie afanye hala.
Watoto wembamba, watoto wenye nyama wamekuwa na mvutano mkubwa sana hasa kwenye bara la Afrika.
Okay.
Watoto wembamba, watoto wenye nyama wana mvutano wa hali ya juu kwenye bara la Afrika.
Unamaanisha nini?
Na hawa ndio walisababisha Pangaea na Panthalassa kutokea.
Mwijaku, unamaanisha nini?
Hichi.
Naomba Mr. Right achague mpenzi wake.
Tumempa wakati mgumu sana Mr.
Tumwache Mwijaku.
Right.
Mwijaku. Mimi nilikuwa nataka Karen anavyomwaga Mwijaku, ambaye anavyomwaga Garabii, amwambie hala.
Nani?
Karen.
Karen. Karen. Jamani, 1 2 3.
Hala.
Hala. Bye bye Karen in advance. Bye bye Vicky in advance. Na sasa Mr. Right anakwenda kufanya uchaguzi. Bro, mmoja kati yao ndiye ambaye utaondoka naye na utakwenda kumkumbatia. Pap, ng'ang'anie kabisa, mwambie ndo wewe, yani ndo wewe, jamani, ndo wewe. Na ili nikupunguzie majukumu, naomba nikushikie mic unapokwenda kufanya hiyo kazi, na mimi nikiwa na kushuhudia pamoja na mtazamaji pale nyumbani na sisi ambao tupo kwenye stage. Tunampigia makofi anavonyata kuelekea kwenye namna gani.
Ningependa wakati huo kamera inamzumu Vivian anajisikiaje?
Ni Vicky Karen, Vicky Karen, Vicky Karen.
Vicky,
Hey, ni Vicky Karen, Vicky Karen, Vicky
Vicky.
Hey! Bas. Hapo hapo. Piga picha. Piga picha. Alafu bro, rudi hatua 4 nyuma.
Nne, moja, ya pili, ya tatu, ya nne.
Ya kwanza, Je, umekwisha hisi ni nani anaondoka leo? Namrudisha tena Mr. Right, twende. Sasa hivi nasema mnaimba Vicky Karen, Vicky Karen. Sawa eh? Twende na hiyo.
Vicky Karen, Vicky Karen, Vicky Karen, Vicky Karen, Vicky
Karen, Vicky, Vicky Karen, Vicky, Vicky Karen, Vicky.
Mambo ya imagination. Mambo ya imagination. Mambo Garabii, unakumbuka kauli ambayo aliongea Esther pamoja na Diana? Unaikumbuka?
ST Bongo, nyumbani kwanza.